Taka kufanya siasa safi hapa mkoa wa Mara, ni lazima tuambiane ukweli. Kama ni jipu tulitoboe, tukamue, tutoe kiini. Na mimi ningekuwa na uwezo, ningefuta kamati ya siasa ya Musoma mjini, ningefuta kamati ya siasa ya Tarime mjini. Haki ya Mungu ningewafuta. It is very unfair. Hata kama humtaki mbunge, hata kama humtaki Veda, basi penda maendeleo ambayo ameyasemea katika bunge la Tanzania. Penda huduma ambazo ametoa kwa watu wake. Yaani mimi ninapozungumza hapa, Tarime vijijini ndo kwanza wanajenga tenki pale Sirari ili tupate maji kutoka ziwa Victoria. Nina vijiji 88, vitongoji 500. Nimemaliza kupeleka umeme kwenye vijiji tu. Bado vitongoji zaidi ya 200 havina umeme. Nyie mitaa yote mnawasha taa ikifika saa 12. Mungu awape nini? Gunia la chawa. Mimi nina kata 26. Kuna kata hata hazina mradi wa maji. Nimetaja mara nyingi bungeni. Na hata miradi ya maji iliyopo ni maji ya visima, mengine maji ya mserereko, na maeneo mengine hakuna mradi hata mmoja wa maji. Bado mimi kwangu tunachota maji ya visima, tunashare maji na tembo usiku. Nyie hapa mitaa yote mna maji ya bomba. Mungu awape nini? Mimi eneo la Nyamongo, eneo la Sirari na eneo la Nyamwaga ni maeneo ya vijijini, lakini watu wangu kuna maeneo nalipia umeme zaidi ya shilingi 300,000. Nyie mko manispaa, makao makuu ya mkoa, hamna vitongoji, mna mitaa, umeme shilingi 27,000. Mungu awape nini? Kwa hiyo ndugu yangu, nimekuja hapa kwenye mikutano mara kadhaa kama mwanamara na kama mwana CCM, sifurahishwi na baadhi ya viongozi wa wilaya zetu katika mkoa wa Mara. Wanatukwamisha, wanafanya makosa ya kikanuni. Mimi naweza kuwa mwenyekiti wa wilaya, mimi naweza kuwa mjumbe wa kamati ya siasa na nikawa sikuungi mkono, lakini hautajua kama sikuungi mkono. Hata kwenye mkutano wa hadhara viongozi wenu hawaendi kwa sababu wanamgombea, wameweka kwa pani, halafu nataka mchange hela mumpe Veda aende kuchukua fomu kwenye ofisi hiyo hiyo, halafu sisi tukae nje tunasubiri Veda, kipenzi chetu, kaka yetu, mbunge yetu tunayemtaka sisi, hao wenye mgombea wakamjadili. Yule vile utamwandikia nini huyu? Kama imefikia hatua hauwezi kwenda kwenye mkutano wa mbunge wa Chama cha Mapinduzi ukiwa hadharani hivi ukaficha hata aibu ndani ya chumba kwenye kona nne, utamwandikia nini? Kwa mimi na Veda tumejipanga kukataa maoni ya kamati ya siasa ya Musoma na ya Tarime, kwa sababu wale wana wabunge wao. CCM oye! CCM oye! Sisi hatuwezi kuwa wajinga. Tunajua kusoma na kuandika. Tunaweza kusoma alama za nyakati. Tunajua kilichoiva na kibichi. Tunaweza kuchambua pumba na mchele. Kamati ya siasa ya Musoma na kamati ya siasa ya Tarime imepoteza heshima ya kujadili watu. Kamati ya siasa ya mkoa iunde kamati maalum hapa Musoma na kule Tarime ili sisi tutendewe haki. CCM oye! Wangapi wamenielewa? Wangapi wanasema tumwambie mwenyekiti wa mkoa Patrick Chandi na kamati yake ya siasa na mzee Gachuma na Idi Mokiwa waunde kamati ili madiwani. Hivi leo yule meya amepambanishwa tangu ameingia kwenye umeya mpaka leo miaka 5. Uongo kweli? Veda ameshughulishwa, ameshughulikiwa, amesemwa, ametukanwa miaka 5. Uongo kweli? Hao Wanaopanga njama ni viongozi, ile kamati ya siasa, huyu ana mwenyekiti wa vijana tu. Uongo Veda? Na yule mwenyekiti nitamtafuta nimpe zawadi ya Mungu. Yule ndio mwanaume anayetakiwa. Mwenyekiti wa vijana hapa amekufa na mbunge wake. Mimi kwa maneno ambayo nasikia mnamfanyia Veda, viongozi wa chama hapa wilaya, fitina ambayo inatengenezwa. Sasa unatuambia hapa kwamba eti Veda amechoka. Umempima kwa mzani gani? Na mimi nina mwenyekiti kama wa hapa, nina kamati ya siasa nafanana na Msoma. Mimi nimewaambia mimi ni jeshi la mtu mmoja. Ukikaa mbele yangu nitapita na wewe. Mimi nimewaambia wananchi, sitaki mtu aniambie hanitaki yeye. Yeye sio baba yangu, sio mama yangu, na jimbo sio la kwake. Sitaki mtu anipigie kifua, hata mimi kifua ninacho. Ukicheza tutapiga piga wote. Nachosema wananchi, mnamtaka Waitara, hamumtaki Waitara? Wakasema Waitara tunaye, tunatamba naye. Nikamwambia imetoka hiyo.